Sihitaji kukuuliza ulikuwa wapi wala ulikuwa unafanya nini, Zanura.
Ila tu njia unayoitumia kupambana ili kufikia ndoto zako.
Usisahau kuwa utu ni kitu cha thamani zaidi. Kamwe usiuze utu wako ili upate pesa ya kulipia ada. Please, Zanura.
Nakupenda sana Shemsa, lakini wakati huu nahitaji kubaki peke yangu walau hata kwa masaa mawili tu. Please, nakuomba, nipo chini ya miguu yako.
Nijalie yaliyo mema, niyashinde wanadamu. Ya Rabbi, naomba salama, najiona naenda kuzama. Nijalie Rabbi, mimi niyashinde wanadamu. Rabbi, naomba salama, salama niyashinde wanadamu. Dua zangu mimi, dua zangu kwako wewe, dua zangu mimi naomba uzipokee. Ya Rabbi, mimi naomba salama.
Mpaka sasa tumeweza kupata antibiotic moja ambayo inaweza kupunguza ukubwa wa matatizo yako kiongozi, ingawa ina madhara kiasi.
Kama umegundua hiyo dawa, na mimi nitafanya kazi vizuri. Umeeleza madhara. Madhara gani hiyo dawa iliyokuwa nayo?
Ni sindano ambayo inaweza kupunguza maumivu wakati hali inapokujia, lakini pia hata damu utakayohitaji itakuwa ni kiasi kidogo zaidi, isiyozidi mililita 259 au chini ya hapo, lakini itapelekea hata huyo mwanadamu ambaye utatumia damu yake asipoteze uhai wake.
Ah, okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini kama inaweza kusaidia afya yangu ikaimarika, basi nipatie tu. Nipatie.
Ila madhara yake ni kwamba huyo mtu utakayemnyonya damu naye atapata effect na ataanza kuathirika taratibu, mwishoni atakuwa kama wewe.
Lakini kitu kikubwa, si naweza afya yangu kuwa sawa? Kwa hicho kipimo ulichosema cha damu ambayo sitaweza kumuua mtu, basi itakuwa ina unafuu kwangu. Kwa mimi naona itakuwa sawa tu.
Lakini pia tunaweza kuleta hatari kubwa ya watu wengi zaidi wenye matatizo kama ya kwako.
Najali sana afya yangu, nadhani unalijua hilo Malangalila. Kwa hiyo naomba unifanikishie hiyo.
Okay, basi hakuna shida.
Zingatia, niipate kwa muda mwafaka.
Naila, sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika upande wako, kwa sababu katika yale ambayo nimezungumza na wewe nayasubiria majibu, naona kimya. Sijajua unaniofa nini katika yale ambayo tushawahi kuyazungumza kabla. Hebu niambie.
Siwezi kuwa na cha kukuofa na wala sitakuwa na majibu. Kozi sikuelewi.
Na kuona una invest sana muda wako kwa ajili yangu. Na hii yote sijaelewa ni nini hasa unahitaji kutoka kwangu.
Ina maana mpaka leo haujui nini ambacho nahitaji? Hebu acha kunichekesha Naila. Unajua kwa msichana mzuri kama wewe mrefu, yaani msichana mzuri kama wewe mrefu, mwembamba, mrembo, haujui nini nahitaji kutoka kwako? Hebu chukulia ili eneo lote la chuo ni jumba la kifalme, halafu wewe nahitaji uje uishi kama malkia wa ufalme na mimi ndo mfalme mwenyewe. Unaionaje?
Hiyo haiwezi kuwa nzuri kwangu. Kwa sababu itanifanya niishi kuwa kama malkia kweli. Nitajisahau kabisa na kusahau kuwa mimi kama mwanafunzi. Mwisho siku nitadharau mpaka wanafunzi wenzangu. Itanifanya niwe kiburi na itapelekea nidharau mpaka wakufunzi. Alafu haitakuwa nzuri kwa upande wangu.
Wewe usijali kuhusu watu wengine. Unajua unapaswa kujitazama wewe kwa sababu
Lecturer, kwema kabisa. Fanya haraka na kusubiri wewe bwana. Fanya tuongozane.
tupo naye.
Sinaenda wewe lecturer.
Bye.
Tukuwepo.
Basi niite tena, na siwezi kuficha kiukweli na choma, japo sina silaha. Ulisema unanipenda, leo natenda, ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi, unanipa maumivu, ndo malipo yangu. Inaniumiza kimwona mwenzangu uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazi apatia, unaniumiza vibaya. Sasa kiko wapi?
Si ulisema unanipenda sana,
Asa kiko wapi?
Chris!
inakuwaje mpaka tunakwazana?
Chris! Njoo.
Leo ziko wapi?
Ahadi zote tulizopangana,
Nikukumbushe basi,
si ulisema situtazikana?
mimi na wewe, na wewe. Kama mapenzi kitabu ningekupa nisome, ili ujue kiasi gani naumia. Yananiliza we, acha ukweli niseme, kutwa mawazo kichwani mimi nakufikiria. Uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazi apatia, unaniumiza vibaya. Sasa kiko wapi?
Si ulisema unanipenda sana,
Asa kiko wapi?
inakuwaje mpaka tunakwazana?
Leo ziko wapi?
Ahadi zote tulizopangana,
Nikukumbushe basi,
si ulisema situtazikana?
Tutazikana.
My love. Siamini macho yangu kama nakuona tena. Hivi ni wewe kweli Chris wangu? My king. Umeifanya moyo wangu umeteseka sana. Nimekuwa mtu wa kulia usiku mchana. Masomo hayasomeki vizuri, yote hayo kwa ajili yako eti. Kwa nini unaruhusu mtu mmoja tu akaharibu furaha yetu? Lecturer ana nafasi gani? Usimpe nafasi kiasi hicho. Yaani unamkabidhi kabisa gari lako. Hivi unajua sasa hivi najisikiaje? Yaani najiona mkubwa, mkubwa zaidi ya huyu twiga hapa. Kwa sababu tu nimekuona wewe. Unajua nimeamini kwamba wewe ni fundi sasa.
Yaani ukizungumzia fundi basi wewe fundi kweli kweli. Kwa sababu unajua kubomoa, unajua pia na kujenga. Nilikuwa nimepanga nimekukasirikia hivyo hivyo japo nilikuwa naumia, ila nikasema kwa ule ukatili ulionifanyia, siku nikikuona sikuongeleshi. Haya sasa mimi nilipokuona aibu naona mimi. Lakini baby usiwe basi hivyo tena, sawa?
Kazi yetu ngumu.
Nilishakwambia tangia hapo mwanzo kwamba hii vita mimi sitoiweza. Nimekuja kufanya mtihani wangu ambao nilifeli mwanzo. Makosa ni mara moja tu Keke. Sitamani ajirudie kwa mara nyingine. Utanisamehe sana.
Kwani una shida gani eti Chris? Yaani mimi nimeamini wakati napokuona pale, basi huba letu linarudi upya. Unakwenda kunipa amani, unakwenda kunipa furaha. Na mimi nimeufungua moyo wangu. Unadhani kwamba ni rahisi sana mimi kukupokea tu kama hivyo? Nimekupokea kwa sababu nakupenda. Kwani unataka kunifanya eti niyachukie mapenzi? Unataka nione wanaume wote ni sawa eh? Hebu kuwa basi, kuwa kama hata mwanadamu basi. Vaa viatu vyangu, usiniadhibu kwa sababu ya makosa ya mtu mwingine. That's not fair, darling.
Hapana. Niache.
We Chris, mimi sikuachi bwana, una shida gani?
Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe mimi. Nisamehe. Sio mimi yule, sio mimi. Sijui ni shetani gani huyo amefanya mpaka nimefanya kitu ambacho sikuwahi kufikiria kukifanya katika maisha yangu. Nisamehe.
Pole. Pole sana. Inatosha sasa, ni kwa muda mrefu sana nimekusikia ukilia.
Acha nilie. Niache. Niache nilie, niache. Huenda nikilia nitapunguza maumivu nilionayo. Niache nilie.
Unajua kwenye hii dunia kila mtu kaandikiwa jaribu lake. Na kila jaribu lililoandikiwa na Mwenyezi Mungu lazima ulipitie ukiwa kama mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu huyo huyo aliyokuandikia jaribu la kupitia hili, amekuandikia mlango wa kutokea. Pole, unavyolia unazidi kuumia.
Niache nilie.
Zanura.
Niache.
Ya Rabbi naomba salama, najiona naenda kuzama, nijalie yaliyo mema, niyashinde ya wanadamu. Ya Rabbi naomba salama, najiona naenda kuzama.
Hela zinauma. Sio kila siku ule mzee anatoa pesa zake afu hamna chochote anachokipata. Mfikiri hata kidogo. Mhurumie hata siku moja, hata siku moja tajione kama yeye mtu.
Kweli.
Nimhurumie nini?
He.
Siku moja tu kumpa naye kidogo aonje ladha ya dunia, aone kidogo dunia tamu.
Sio kila siku tunakula pesa zake.
Acheni ujinga nyie. Mimi yule mbaba nampeleka wapi?
Atashtuka kama tunamuibia.
Afu sio wezi.
Sisi hapa tunampigia simu.
Haya, mpigieni.
Kamanda. Kuna habari moto moto kamanda, yaani habari zetu hizo unazijua, hazipoagi.
Hazinapoaje?
Ah, sasa unatuchukuliaje poa kamanda? Sisi tupo huku kwenye vimbweta huku makao makuu yetu, hujui?
Kwenye VAR huku kamanda njoo.
Vimbweta vya VAR huku. Sawa, haina shida hiyo, dogo dogo. Sawa sawa. Njoo njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Sio unajua sisi mambo yetu. Fanya haraka.
Mwambie request ndege.
Sawa sawa sawa.
Aje na ndege. Anachelewa tu.
Anakuja. Kama tulivyozungumza. Hiyo unamfikiria hata siku moja kidogo unampa ile, anajua kabisa hapa mimi tena hawa vijana wanania na mimi.
Tena ndo tunapata hela nyingi.
Acheni ujinga kabisa.
Hela nyingi ndo tunapata hivyo. Huo ndo mtaji. Mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe, ndo nguvu yenyewe tunatumia hizo, au uongo tena?
Usituangushe.
Kamanda hilo.
Kamanda.
Hebu njoo. Subiri.
Njoo tuzungumze.
Sasa kamanda,
Kamanda.
Unanitekenya.
Inabidi nyumbulike.
Sababu tuko umeona mtoto ana kipengele. Unatakiwa utulie upoe. Yaani pale labda leo ufeli wewe. Jiweke romantic kidogo, weka hivi mkono tia mkono. Tia, kama Mr. Blue vile. Tunaenda mapozi na mimi. Acha basi.
Sasa umesikia sasa kamanda, na malipo baada ya kazi. Yaani leo unachinja ukimaliza utatupa hela yetu.
Cheki mtoto ana vitu vyako, mtoto anadharau yule.
Umwangalie, cheki jicho lile. Cheki jicho.
Unajua weusi mimi sio vitu vyangu. Lakini kulingana na ukame wa mvua, nitakunywa hata maji ya kisima.
Asa kwa nini?
Sasa je.
Tunaishi hivyo hivyo. Sawa. Imradi tu. Sawa. Vimba
Vimba sasa, vimba. We.
Mmesema nitembee vipi?
Kama Mr. Blue vile. Mapozi nami.
Mkono kwenye kidevu, mkono kwenye kidevu.
Acha basi.
Sawa.
Evelyn. Kamanda wewe.
Mchumba. Liwezekanalo leo tulingojee kesho. Na liwezekanalo kesho tulingojee leo. Namaanisha tusipoteze muda.
Unaharibu. Sisi tushamaliza. Chukua mchumba, Ondoka
Chukua mchuma. Ondoka nao.
Njoo mama mtu, njoo. Njoo mama mtu.
Kwako wewe. Fresh, fresh kamanda.
Sasa poa. Ondoka.
Ndio yule. Kwa hiyo
sasa.
Ni wapuuzi.
Nyinyi mmetokea wapi? Mmetokea hivi? Kamwambieni Evelyn anaitwa na lecturer kodi. Aende ofisini, sisi tumeagizwa Tunaelekea.
Sasa hivi sisi tumeagizwa sehemu nyingine. Hapo kuna kona hapo sijui unakunja kushoto.
Chapu chapu.
Kulia, kulia, kulia. Mwambie anaitwa lecturer kodi sasa hivi ofisini kwake.
Chapu.
Sasa hapa udogo.
Tuma SMS.
Tumtumie SMS.
Na akili kama za kwako.
Tumtumie SMS kwanza.
Kaiona hiyo. Tuma mara mbili. Ushaforward mara mbili. Muda.
Unajua wewe ni mtoto mzuri sana. Yaani nataka nikupe vitu ambavyo hujawahi kupewa. Nitakukunja wewe leo.
Kuna shida?
Hapana.
Basi sawa.
Unaitwa na lecturer Kodi ofisini kwake sasa hivi.
Ah, lecture naye. Hapa kuna mahali nilikuwa naelekea na kamanda.
Lakini hauna budi kwenda kwa sababu hujui anachokitia ni kitu gani.
Yeah. Okay, basi 1 minute. Nisubiri hapo nakuja.
Okay.
Babe, hakuna hata kilichoharibika. Ngoja mimi tu nikamsikize lecture, afu baadaye nitakuja mpaka nyumbani kwako.
Oh, utakuja kweli wewe?
Yeah, nitakuja.
Oh.
Ungenipa tu na nauli ili baadaye nisipate tabu.
Nakupa tu, ila usije kunichelewesha.
Hii haitoshi.
Sawa.
Okay. Thank you. See you. Bye.
Hawa watoto mimi wananiibia. Nishagundua njama zao. Haiwezekani kila siku msiba, leo anaitwa na lecturer. Nimeshashtukia. Sasa hii ndo mara ya mwisho. Amniibii tena nyinyi. Shenzi nyinyi.
Hivi mpaka sasa hivi unataka kusema haujui Sahil yuko wapi?
Mimi sijui mwenzio. Babu yake ameona mpeleke kijijini huko ili ajue jinsi gani anaweza akamsaidia kutokana na matatizo yake.
Rafiki yangu wewe naye umezidi. Usipomwona Sahil siku mbili tu, appearance yako inabadilika kabisa. Si wote tunapenda, lakini wewe umezidi.
Wewe unaongea nini? Unajua kabisa Sahil ndio furaha yangu mimi. Nawezaje kuwa na furaha wakati Sahil hayupo?
Kama unapenda, penda tu. Wewe Roshmi wewe, unaongea haujawahi kupenda. Siku kikikukuta utaelewa mapenzi ni nini.
Nipo tayari kupoteza kila kitu, lakini sio kumpoteza Sahil.
Twende. Fanya haraka. Twende ukaone.
Wapi?
Wewe twende. Wapi nini wewe twende?
Kuna nini?
Wewe twende bwana.
Sahil.
Belinda.
Habari ya wakati huu wapenzi na wafuatiliaji wote wa kazi zetu, tukimaanisha tamthilia yetu pendwa kabisa ya Lamination na tamthilia yetu nyingine mpya ya Mwendo Kasi. Naomba niwape taarifa kwamba tuna chaneli yetu mpya huko YouTube inayoitwa Mahili Media. Tunawaomba wapenzi na mashabiki wote twende tukaisubscribe chaneli hiyo, kwa sababu hivi punde tamthilia yetu mpya ya Mwendo Kasi itaendelea kubaki kwenye chaneli hii ya Sahil Mahili, lakini ile tamthilia yetu ya Lamination itaruka kwenye chaneli yetu hiyo mpya inayoitwa Mahili Media. Na tunafanya hivyo ili kuondoa msongamano, kwa sababu zinaporuka tamthilia mbili kwenye chaneli moja, kuna wakati kunatokea kucheleweshwa kwa episodi ili kupisha tamthilia nyingine episodi yake iruke. Sasa kuondoa hilo na kutambua kwamba watu wana kiu ya tamthilia zote mbili, kuna watu wana kiu ya Mwendo Kasi na kuna watu wana kiu ya Lamination na kuna watu wana kiu ya zote, basi moja tutaenda kuiachia kwenye chaneli yetu mpya inayoitwa Mahili Media. Ni kama Dula umemuita Abdalla tu, yani baada ya Sahil Mahili una search Mahili Media, una subscribe pale, unaenda kuifuatilia Lamination. Hivi punde itakuwa inaruka kupitia chaneli hiyo. Kwa tunaomba mkaisubscribe kwa wingi, na tutakuwa tunaweka link tunaipost kwenye chaneli yetu hii hiyo, chaneli mpya, ili tuweze kuifahamu na wote tukaifuatilie huko. Thank you. Lamination tunayo, Mwendo Kasi tunayo, hakuna kupoa hapo. I love you my fans.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri tujaradie na lamination la lamination la lamination